Siku zote viongozi wamekuwa wakifanya jitihada za kuimarisha umoja na mshikamano kwa wananchi wake ili kuleta maendeleo ya nchi na taifa. Mtazamaji, karibu katika uzinduzi wa tamasha la 8 la Kizimkazi ambalo limefanyika hapa visiwani Zanzibar katika mkoa wa Kusini Unguja, lengo ikiwa ni kuwakutanisha na kuwaunganisha wananchi. Mgeni rasmi katika tamasha hili ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye amelizindua tamasha hili kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Baada ya kuwasili, alitembelea mabanda mbalimbali ya wajasiriamali yaliyopo katika viwanja hivi vya maonyesho. Baada ya matembezi hayo, mwenyekiti wa kamati ya tamasha ndugu Mahfuz Said Omar alitoa historia fupi kuhusu tamasha hili.
Awali ya yote, wajibu wetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima wa afya tukaweza kufika hapa leo hii. Tunasema alhamdulillah ala kulli hal. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia ya tamasha hili lilianza tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoamua kupita jimbo lake la Makunduchi kuwaaga wananchi wake kufuatia uteuzi wa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kipindi hicho hadi mwaka huu wa 2023 tamasha linatimiza miaka 8.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid alizungumza machache na kumkaribisha Mheshimiwa Rais.
Aidha, kwa dhati kabisa napenda kukushukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutenga muda wako wa kukubali kuja kuungana nasi katika shughuli hii adhimu ya ufunguzi wa tamasha la 8 la Kizimkazi. Wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja unawapenda na wewe wanakupenda sana sana sana. Kuja kwako katika shughuli hizi za Kizimkazi kunatupa fundisho kubwa jinsi upendo mlionao baina ya wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya tamasha la Kizimkazi la mwaka 2022 kuwa tamasha hili sasa lizungumke katika maeneo mengine ya wilaya ya Kusini, na ndiyo sababu leo hii tupo katika viwanja hivi vya Kashangae Paje, likiwa na lengo la kuwaunganisha wananchi wawe na umoja, mshikamano na upendo baina yao, sambamba na kuibua vipaji na kukuza maendeleo kwa ujumla katika wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini kiujumla.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika hafla ya uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2023. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa hakika tamasha la Kizimkazi linatoa fursa nyingine kwa mkoa huu kuongeza vivutio vya utalii wa matamasha kama vile Mwaka Kogwa. Tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii nchini kupitia matamasha mbalimbali. Katika hotuba zangu mbalimbali nimekuwa nikihimiza haja ya nchi yetu kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii sambamba na kuimarisha vivutio vyetu vya maumbile vikiwemo fukwe nzuri za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vile vile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar. Ni matumaini yangu kuwa katika miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi pia litakuwa na mchango muhimu wa kuwavutia wageni hapa Zanzibar. Kwa hivyo, baada ya kusema maelezo haya, sasa napenda nitamke kuwa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2023 limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tamasha hili lilibeba kauli mbiu isemayo tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Hivyo wazazi, walezi, tuwatunze vyema watoto wetu kwa kuwapatia mahitaji yote muhimu na malezi yaliyo bora, kwani ndiyo tegemeo letu la kesho.
Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.